Watu takriban 18 wamepoteza maisha katika ajali ya barabarani iliyotokea leo tarehe 15 Aprili 2020 majira ya saa 12 na dakika 55 asubuhi katika kijiji cha Kilimahewa Kaskazini, wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Ajali hiyo imehusisha basi dogo la abiria yani Costa lililokuwa likitokea kijiji cha Magawa wilayani Mkuranga kwenda jijini Dar es Salaam ambalo limegongana uso kwa uso na lori la mizigo yani Scania lililokuwa likitokea Dar es Salaam kwenda mikoa ya Kusini. Kufuatia ajali hiyo, tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa ndugu jamaa na marafiki wa watu takriban 18 waliopoteza maisha katika ajali hiyo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari kutokea Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu, ni kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli amemtaka mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo kufikisha salamu zake za pole kwa familia za marehemu na ameeleza kwamba anaungana nao katika kipindi hiki cha majonzi ya kuondokewa na mpendwa wao. Taarifa hiyo imesema Rais Magufuli anawaombea familia za marehemu wote, ndugu jamaa na marafiki kuwa na moyo wa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Kuwapoteza Watanzania wenzetu kwa idadi kubwa namna hii inaumiza sana, mwisho wa kunukuu. Ameongeza roho za marehemu wote zipumzishwe mahali pema peponi na majeruhi wote wapone haraka na kuungana na familia zao. Aidha, taarifa hiyo imeeleza kuwa Rais Magufuli amevitaka vyombo vya usalama barabarani kuhakikisha vinachukua hatua madhubuti za kuzuia ajali za barabarani na amewataka madereva na wote wanaotumia barabara kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepuka ajali ambazo zinagharimu maisha ya watu na uharibifu wa mali. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala panapostahili. Amen. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gori.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Ni shule ambayo 2018 imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, na shule 2017 imetoa watoto wawili ambao wamefanya vizuri kitaifa na waliingia kumi bora. Ni 2017 hivyo hivyo. Ni shule ambayo kwa historia yake kuanzia 2009 inafanya vizuri sana katika kidato cha tano. Kwa wanafunzi wa kidato cha tano wana fursa sasa ya kuja kuchukua fomu na kuanza kujiunga upya. Kwa karibuni wote.